Ebana, mambo ni vipi? Natumaini mambo yako yanakwenda poa kabisa. Nikukaribishe kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu, lakini pia shukrani kwako kwa namna ambavyo unazidi kutufuatilia na kutusupport pia. Karibu basi, na kilichonisogeza hapa muda huu hapa ni kuhusiana na story fulani hivi amazing ya Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz. Ebana, kuna vitu ambavyo vimegundulika ambavyo vilikuwako baada ya mahusiano yao, lakini pia hata kabla, yani kipindi ambacho walivyokuwa na mahusiano hivyo vitu vilikuwako, na baada ya mahusiano, yani baada ya kuachana, kuna vitu ambavyo vimegundulika kwamba vipo ambavyo vimeleta sintofahamu kubwa sana kwa mashabiki. Unajua kadri siku zinavyozidi kwenda ndivyo kuna mambo, baadhi ya mambo yanazidi kuonekana ambayo yanakupa uhalisia wa jambo fulani, vijapokuwa wenyewe wahusika wawezi akakwambia kinagaubaga, wawezi wakakwambia undani wao, ila we mwenyewe ambaye unawaona unaweza ukahisi kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea, ila ndo vile yani hauwezi ukakijua, anachokijua ni wao wenyewe wawili. Sasa mambo ni mengi sana yalizungumzwa walivyokuwa kwenye mahusiano na hata baada ya kuachana, kila mmoja alikuwa anazungumza lake, na tumemwona hata Tanasha Donna kwenye media tour nyingi sana alikuwa anamzungumzia Diamond kistaili nyingine, lakini Diamond Platnumz hatujawahi kumsikia hata siku moja akimzungumzia Tanasha Donna kabisa. Amekaa na kuzungumza kwamba oh, mimi na Tanasha Donna sijui nini na nini na vitu vingine kama hivi. Sasa ukitaka kujua ni kitu gani ambacho nahitaji kukuletea right now, basi kana mimi mwanzo mwisho ili uweze kujua ni kitu gani ambacho nimekuandalia. Kwa sasa hivi nikukumbushe tu, kama huja subscribe channel hii, fanya hivyo sasa, nenda chini ya hii video then bonyeza neno la subscribe, kwa mbele utakutana na alama ya kengele pia utaibofya. Well, unajua bana, ni vizuri sana pale unapoachana na mtu basi watu wakajua. Mara nyingi sielewi ni kwa nini wasichana ama wanawake ndo wanakuaga na ile roho ya haraka sana kutangaza kwa umma au kuwaonyesha watu kwamba yeye hayuko tena kwenye mahusiano na mtu fulani au yeye yuko kwenye mahusiano na mtu fulani. Wanawake wengi sana ndo huwa wana vijitabia tabia hizo. Tumeona hata kwa maex wengine ambao waliachana nao Diamond Platnumz. Diamond alikuwa haongei kitu chochote kile, ila kama wameachana unafahamu kupitia hao wanawake. Zari alitoa ujumbe wake akapost na leo jeusi, wote tukajua kwamba ameachana naye. Wakina Official Lin, wakina nani sijui, wote vilikuwa ni vitu hivyo hivyo kwamba kuna vitu tu anavifanya unajua kabisa bana penzi haliko tena. Kwa Tanasha Donna pia kupitia Tanasha tumefahamu kwamba wameachana, lakini Diamond Platnumz amekuwa ni mtu ambaye huwa haonyeshi hivyo vitu haraka. Yani hata alivyoachana na Zari unaona kabisa kwamba ilichukua muda mrefu sana yeye kuzungumza kwenye vyombo vya habari kwamba ameachana nao, na hiyo ni mpaka kuchokonolewa ama kuulizwa maswali kuhusiana na Zari. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo viko vinaonyesha, yani mashabiki wameanza kujaji na wameanza kuhoji na wameanza kupata maswali kwamba imekuwaje Tanasha Donna haonyeshi dalili yoyote, I mean Diamond Platnumz haonyeshi dalili yoyote kama ameumizwa au ameumia sana kwa Tanasha Donna kuachana na yeye au kukatika kwa penzi lao. Mbona hamzungumzii mara kwa mara, na hata kama akizungumzia anaonekana kawaida tu, hayuko kwenye hali ya maumivu. Mbona hatujaona hata zile dalili za kwenda kuomba msamaha, yani kwamba ameenda kumfuata labda, oh mama naomba msamaha, naomba turudiane. Mbona hazijawahi kutokea hizo? Ni tofauti hata katika mahusiano yake mengine, ilikuwa wanaachana na watu then anarudi nao, anaachana nao, kija ndio hivyo. Ikija kukata kabisa basi ni kwamba tayari asharudiana na mtu mara mbili au mara ngapi, then limetokea lingine wakaamua kuachana kabisa. Lakini kwa Tanasha Donna limekuja kuonekana sivyo, na hii imewapa watu yani kwamba imewapa watu hisia fulani hivi ama kufahamu kwamba huenda Tanasha hawakupendana, yani huenda yani hawakupendana na Diamond Platnumz, yani huenda Diamond hakumpenda kihivyo Tanasha. Tusema tu Tanasha maybe alijibebisha bebisha then akambebea mimba ili tu aone kwamba ana upendo kwake. Yani unajua wasichana wengi ndiko hapo tunapofeli. Yani kwamba ukiona mwenzio hana dalili yoyote ya kukupenda, basi unafanya kitu kwa fulani hivi ambacho kitakufanya ama kitamfanya akuridhike, yani tuseme yani aridhike na wewe au akubali kuishi nawe, kwa sababu hatakuwa na ujanja kama hivyo kumbebea mimba bila makubaliano au kufanya nini, kwamba unajua kabisa kwamba nikibeba mimba yake hapa atakuwa mpole, nitamtuliza. Kwa hiyo inasemekana hata kwa Tanasha Donna pia ilikuwa hivyo hivyo kwamba huenda hawakupendana Diamond na Tanasha. Sema tu Tanasha alichukua maamuzi ya haraka tu na kushika ujauzito, labda aliona hiyo ni njia rahisi ama ni njia sahihi ya kukaa na Diamond kwa sababu yeye ndo alimpenda, ila Diamond hakuwa na ishara yoyote ile ya kumpenda na vitu vingine kama hivyo. Tumeona kwa watu wengine ambao wametoka kinanilia kimapenzi na Diamond Platnumz, kama mfano Hamisa pamoja na Zari. Unaona kabisa kwamba unakumbuka kuna kipindi fulani hivi Zari na Diamond walikuwa na ugomvi. Walikuwa na ugomvi na wakakaa kipindi kirefu sana, walikorofishana kabisa waka break up, lakini baadaye wakaja wakafanya nini, wakarudiana kwamba wameombana msamaha, alafu baadaye wakaja wakarudiana. Lakini kama unakumbuka kipindi cha Hamisa pia kuna kipindi cha 2016 hadi 2017 waliachana, lakini baadaye 2018 walikuja kurudiana mpaka Hamisa na Diamond wakarekodi video fulani hivi wakiwa chumbani kwenye mapozi ya kimahaba na vitu vingine kama hivyo. Watu wakasema hawa watu tayari wamerudiana, unaona, lakini walishaachana, walishazinguana, wakaja kuombana msamaha wakarudiana. Na kuna story nyingine nyingi sana zilizuka hapo kati, watu wakawa wanasema mara nyingi wanaionaga gari ya Diamond inapakigi nyumbani kwa Hamisa Mobetto nyakati za usiku. Lakini pia hata kwa Zari the Boss Lady, unakumbuka hata kipindi kile walivyoachana, waligombana wakaachana then wakarudiana, unajua. Lakini pia wakazinguana tena, sababu kubwa ikasemekana kuwa ni Hamisa. Lakini kipindi kile Diamond alikuwa ameumia zaidi kwa sababu alikuwa anajua yeye ndo amefanya kosa, na Zari alikasirika zaidi na kuchukua kila kilicho chake na kwenda zake South Africa. Kwa hiyo Diamond alikuwa bado anamuhitaji Zari, akafanya kila jitihada mpaka akamwagiza Babu Tale aende South Africa kumwombea msamaha kama unakumbuka. Sasa na hata vile vile kuna mastori mengi sana tangu mwaka huu uanze mwezi wa 5, ile inasemeka story nyingi sana zikaanza kusemekana kwamba huenda Zari na Diamond wamerudiana kutokana na ukaribu wao wa sasa hivi. Sasa tatizo linakuja kwa Tanasha, tangu waachane na Diamond Platnumz hakuna dalili yoyote iliyoonyesha wanaweza kurudiana. Hii imeleta maswali mengi sana kwa mashabiki na kusema huenda Tanasha na Diamond inaonekana hawakupendana sana, maana hakuna aliyeonekana hata ile kuonyesha jitihada za kugombania penzi la mwenzake, yani kwamba kuumia zaidi kwamba kwa nini ameniacha mimi, sitaki, naenda kumuomba msamaha sijui, lakini huenda wameombana msamaha chini chini, lakini hakuna mtu ambaye anaonekana kuugua. Unajua hata Diamond akiwa anamzungumzia Tanasha au akiwa anamwongelea Tanasha haonyeshi ile kuumia kama kipindi alivyoachana na Zari mpaka akaenda kule kuombana msamaha nini, akamwagiza hadi Babu Tale South Africa kumuomba msamaha Zari na Diamond warudiane. Watu kaona hapa kweli watarudiana kwa sababu mpaka Babu Tale kaenda, manager mtu mkubwa pale kwa Diamond, basi mambo yatakuwa vizuri. Lakini tukaona kabisa kwamba Zari kweli kabisa alidhamiria kutaka tena manyanyaso ya aina hiyo. La sasa swali linakuja kwa Tanasha Donna, kwa nini hatuoni zile mishemishe au mashamshamu yoyote au madalili yoyote ya kurudiana kati ya hawa watu? Hata kumzungumzia Diamond, hata kumzungumzia Tanasha hata siku moja hajawahi. Ni yule Tanasha tu akienda zake kwenye mitandaoni, ameamini akienda kwenye interview zake huko ndo anamzungumzia Diamond katika mitazamo tofauti kwamba oh, apati matunzo na vitu vingine kama hivyo. Lakini Diamond yeye kumzungumzia labda kwenye comment. Unakumbuka kuna kipindi ilikuletaga habari design fulani hivi Juma Lokole aliposti na kusema kwamba hakuna mwanaume ambaye anakuaga na mwanamke bila malengo yoyote. Ukiona mwanaume ameondoka kwako bila kutimiza malengo, basi ujue kwamba kuna vijitabia fulani vile alikuwa hajavielewa kwako. Pale ndio nani Diamond akacomment, yani design fulani hivi kama ameelewana na yeye, ameuelewa ule ujumbe, na watu wakakompea kwamba huenda kuna vijitabia fulani yeye hakuvipenda kwa Tanasha na ndio maana ameachana nao. Labda huenda hii ndio sababu ambayo inamfanya Diamond ashindwe kurudisha moyo wake kwa Tanasha. Huenda amemkosea mahali pakubwa sana kuliko alivyomkoseaga Hamisa ama kuliko alivyomkoseaga Zari mpaka wakaachana na vitu vingine kama hivyo. Mimi sijui kwako umeelewaje hili au kwako unalichukuliaje kwamba Diamond kutomzungumzia Tanasha kwa kutoumia zaidi na hata zile jitihada za kusema kwamba aende akamfuate au kumwomba msamaha, kwa sababu hii ni dhahiri kabisa kwamba Tanasha Donna yeye ndiye aliyemwacha Diamond Platnumz, yani kwamba yeye ndio aliyeamua kufanya yani kuchukua maamuzi yake kutokana na maneno yake, yani unajua, kwa sababu hatujajua chochote kile, kwa sababu Diamond mpaka leo hii hajazungumzia ukweli A to Z kuhusiana na hili jambo, wala memba yoyote ile wa familia ya Diamond. Kwa hiyo kutokana na maneno ya Tanasha inaelekea kwamba Onekana kwamba Tanasha ndiye aliyeacha yani ule mjengo na kuepuka manyanyaso na vitu vingine kama hivyo, akaamua kuondoka zake. Sasa kama Diamond hakutaka Tanasha aondoke, kwa nini asingeenda kumfuata baby mama wake na kumwomba msamaha kwa ajili ya kurudiana? Na hizo story zote kama zingetokea basi tungezipata. Mbona hata za Zari kuomba msamaha na Babu Tale kwa kumwakilisha Diamond tulipata, kwa nini za Tanasha tusizipate? Mimi sielewi kwa huyu imekuwaje kwamba wameachana mara moja, yani wamegombana mara moja tu wakaachana, lakini kwa wengine huku huwa wanagombana alafu wanarudiana, yani wanatengeneza, wanagombana, wanatengeneza alafu wanarudiana, lakini kwa Tanasha imekuwa ni tofauti. Sijui kwako unalionaje na mtazamo wako uko vipi? Nakupa uhuru wa kudrop comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii.